Wauguzi Wanging'ombe oye! Sote tunakubaliana kwa sababu naamini hakuna hata mmoja ambaye hajawahi kuugua na kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya akakutana na muuguzi. Wauguzi wana kazi kubwa sana. Wauguzi wanafanya kazi iliyo kubwa ambayo naweza kusema ni ya kimungu, kwa sababu kumhudumia mgonjwa, kupambana kuokoa maisha ya mwingine, nafsi nyingine, ni kazi ambayo ni ya wito. Mimi niseme katika changamoto ambazo zimesomwa hapa za wauguzi, ikiwemo kwenda masomoni kujiongeza elimu ili kuendana na wakati tuliopo wa sayansi, teknolojia iliyokuwa kabisa. Kufikia hapa tulipo, teknolojia imekuwa na sayansi imekuwa sana, ni muhimu sana. Kwa mimi nimwombe mwajiri yuko hapa kwamba yoyote muuguzi yoyote ambaye ana sifa za kwenda kusoma, yuko tayari, anapoomba akasome, apewe nafasi ya kusoma, kwa sababu ni muhimu. Maendeleo, dunia inaenda kasi, maendeleo yanakimbia. Kwa hiyo ukibaki na ile mifumo na elimu yako na ufahamu wa zamani, mambo mengine unaweza ukashindwa. Kama mlivyozungumza kwamba vitendea kazi vipya vinakuja na serikali yetu tukufu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kupambana kutuboreshea huduma za afya kwa kuboresha vituo vyetu vya upatikanaji wa huduma za afya. Vifaa vipya vya kisasa. Kwa mfano katika wilaya yetu, hospitali yetu ya wilaya hapa, tunazo CT scan ambazo kama muuguzi hujui, na vingine vingi, vifaa vya uzazi, vifaa mbalimbali ambavyo ni vigeni, vilikuwa zamani vinapatikana Ulaya peke yake. Wagonjwa walikuwa wanasafirishwa kwenda kutibiwa wakikuta hivyo vitu huko Ulaya, lakini sasa hivi serikali yetu imetuletea kwenye wilaya tunavyo. Sasa muuguzi usipoendana na hiyo kasi ya maendeleo na teknolojia, hivyo vifaa utashindwa kuvitumia. Kwa hiyo katika hili halikwepeki, wauguzi tuendelee kujiendeleza kimasomo, kitaaluma. Katika changamoto nyingine ambayo imezungumzwa hapa ni kuhusiana na maslahi au stahiki za wauguzi. Wauguzi wanastahili nyingi ikiwemo muda wa masaa ya ziada, lakini wamezungumza na wanasare, wana mambo mengi, wengine walipanda madaraja na kadhalika. Ndugu zangu, niseme katika yale ambayo yako chini ya uwezo wa mkurugenzi yuko hapa atayachukua, ikiwemo na hayo ya hapo kwenye vituo. Lakini hayo mengine yanayohusu serikali kwa ujumla, ikiwemo uhaba wa watumishi, ni kwamba serikali yetu tukufu imeendelea kuajiri watumishi wengi na kuwasomesha pia, maana tunavyo vyuo vya afya vimeongezeka sana. Wako wengi, wako vyuoni, wengine wamemaliza, lakini wengine wameshapata ajira na wengine wanaajiriwa. Na katika mwaka huu wa fedha uliopita nilipata taarifa kupitia mkurugenzi kwamba tumepata watumishi kwa ujumla. Siwezi kuainisha kwamba ilikuwa kada ya wauguzi, lakini watumishi kwa ujumla kwenye afya wamepatikana, vile vile kwenye elimu na kada zinginezo nyingi. Kwa serikali yetu, na mwaka huu ni kipindi cha bajeti, bajeti ya afya imeongezeka tena. Kwa hiyo sina wasiwasi kwenye ajira tutaongezeka sana muda unavyoenda. Lakini tuliopo, hata kama tuko wachache, tuendelee kutimiza wajibu wetu. Kila mmoja wetu atumie muda huo vizuri, akitambua kwamba tuko wachache, kwa hiyo atumie muda vizuri kuwahudumia wananchi wetu.
Madhumuni makubwa ya kukutana kuadhimisha siku hii ya wauguzi duniani ambayo amezaliwa muasisi wa huduma za uuguzi duniani Bi Florence Nightingale. Maudhui ya mwaka huu ni wauguzi sauti inayoongoza, wekeza katika uuguzi, heshimu haki, linda afya. Pamoja na jitihada zote, fani ya uuguzi inakabiliana na changamoto zifuatazo. Moja, uhaba wa wauguzi bingwa wa maradhi ya watoto wachanga. Mbili, upungufu wa vifaa tiba na vitendea kazi maodini. Tatu, kupungua kwa ari ya kufanya kazi kwa bidii kwa wauguzi kulingana na idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa ambapo hakuna uwiano sawa na viwango vya kimataifa wa utoaji wa huduma za kiuguzi. Hii inapelekea huduma zinazotolewa kiuguzi zisiwe na kiwango bora. Kutolipwa madai mbalimbali hasa likizo, malimbikizo ya mishahara na uhamisho. Sisi wauguzi tunaahidi kwamba tutatekeleza wajibu wetu kwa kufuata miongozo, sheria na kanuni zilizopo ili kuimarisha huduma kwa wagonjwa. Aidha, tunalaani vikali tabia za baadhi ya wauguzi wachache wasiofuata maadili na miiko ya uuguzi na ukunga na kuharibu taswira ya uuguzi kwa jamii.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Magreth Batista Vegula, ni muuguzi mkunga, nafanya kazi hospitali ya wilaya ya Wanging'ombe. Mwitikio wa wananchi kwa kweli, elimu ikiwafikia na taarifa wakipata, wanajitokeza sana, kwa sababu tayari tumeshawaelimisha kwenye mikutano mbalimbali juu ya huu ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi ulivyo hatari kwa wananchi na kwa wanawake, ambapo kwa mwaka takribani wanawake 460,000 tunawapoteza. Hivyo tunawashauri sana na tunawaelimisha, kwa sababu mwanamke yeyote hawezi kujitambua kama ana ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi kama hajachunguzwa. Na pindi utakapokuja kugundua umepata zile dalili, tayari unakuwa umeshaathirika. Hivyo kuna dalili ambazo mwanamke anaweza akaziona mpaka akaona kama tayari ameshapata saratani ya mlango wa kizazi. Dalili hizo mojawapo ni kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kutokwa na damu zisizokuwa za hedhi, kutoka ute mchafu unaotoa harufu sehemu za siri, pia maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu.